Na mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, habari yako? Tupo Mbagala, Mbagala kwa Mapunda. Lengo zima la kuweza kufika Mbagala kwa Mapunda na tunaelekea katika msiba, tukio zima la kuchinjwa dada yetu huyu, na sababu kubwa tunaambiwa kwamba ni mpenzi wake, na hapa tunaelekea msibani kuweza kufahamu na baadhi ya ndugu wao wamelichukulia vipi, lakini pia serikali wanaipa maoni gani juu ya masuala kama haya ambayo yanafanyika. Mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, tupo mahala ama niseme sehemu ambapo msiba ulipo, na hapa nazungumza na kaka wa marehemu kuweza kujua mawili matatu.
Mimi naitwa Saidi Rashidi Kambenga.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana. Mimi ni dada yangu, ni mtoto wa shangazi yangu.
Labda chanzo cha kifo unaweza kutueleza?
Kwa kweli chanzo sina historia zaidi. Ni kwamba tu mimi nilipigiwa simu nikaambiwa bana, kuna dada yako amefariki, kapigwa maeneo ya Maturubai katika sehemu yake ya kazi. Hiyo ndio simu ya kwanza niliyopigiwa namna hiyo. Kwa hiyo chanzo sikuweza kuipata sababu ni nini.
Tumezungumza na baadhi ya watu wanasema kwamba yule alikuwa ni mumewe, labda ni mume wa ndoa ama ilikuwa ni hawara.
Hapana, na mimi nilifahamu hivyo kwamba ni mumewe ambaye alikuwa kumuoa na akazaa naye watoto kama watatu. Nilipopata taarifa kwamba kauawa na mumewe nilishangaa sana, lakini kumbe katika ufuatiliaji sana nikagundua kwamba si mumewe, ni bwana wake ambaye alikuwa akiishi naye na wakawa wameshatengana naye, wakawa hawako pamoja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Labda baada ya kupata taarifa, wewe kama kaka, lipi jukumu la kwanza ulilichukua?
Mimi hatua ya kwanza nililazimika kupata kwamba ni kweli amekufa yeye, kwa sababu ni mshtuko kwamba ni yeye mwenyewe aliyekufa au ni historia na pengine labda ni ubabaishaji. Kwa hiyo kwamba ni yeye kweli dada yangu ndio aliyeuawa. Kwa hiyo hatua niliyoichukua ni kwanza nilikwenda katika sehemu ya tukio kwa siku ambayo ilikuwa ishakuwa tayari ishampeleka Muhimbili, na nikawa nimeambiwa kwamba ni kweli aliyekufa ni huyo. Zaidi ya hapo nikawa ni huzuni zaidi, kwa sababu mambo mengi yalikuwa kichwani kwangu yakawa yashanichosha akili. Kwa sababu nilipata jana tulivyoenda pale kituoni kwa ajili ya kufuatilia mwili wetu, tuliambiwa kwamba na yule mtuhumiwa naye kafa. Huyo ndivyo taarifa nimezipata. Sasa sijui kama ni kafa kweli au hajafa, yuko hai sijui. Lakini askari ndio alituambia kwamba na hivi amekufa. Hatua ya ufuatiliaji zaidi ya kwanza kusitiri mwili wa ndugu yetu hatuna. Kwanza ni kwamba tumstiri ndugu yetu hapa, alafu kama kufuatilia tutafuatilia, lakini kwanza huyu ndugu yetu aliyekuwa karibu yetu tumstiri kwanza. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ufuatiliaji kujua kwamba ni kafa au nilikiwa sio hiyo, kwa sababu ni baadaye kama tutakao familia kujadili swala hilo.
Labda pia wito wako kwa jamii juu ya matukio kama haya.
Mimi wito wangu kwa jamii, nafikiri kila jamii inatakiwa ijitambue kwamba yeye kaja duniani kufanya nini na kwa ajili kaja kwa ajili ya nini. Kwa hiyo jamii ijitambue yeye hapa duniani kaja kwa ajili ya kitu gani.
Pole na msiba.
Asante sana.
Mungu amweke mahali pema, lakini pia tunasema kila nafsi itaonja umauti.
Hivyo ndivyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, tumeweza kuzungumza na kaka wa marehemu na hivyo ndivyo ambavyo anazungumza kwamba chanzo kilikuwa ni hicho ambacho amezungumza, lakini pia zaidi ya fahamu. Bado tunaendelea kuzungumza, je, mhusika bado yu hai au tayari na yeye kama inavyosemekana kwamba kafa? Mimi nikusihi tu kwamba haya matukio basi kama yapo mtaani kwako kataza. Naye tunasema kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan basi ipo mali zao.